Hii ni K-News habari.
Imarisheni doria katika barabara kuu na barabara za ndani ya mikoa ili kudhibiti makosa ya usalama barabarani na ajali za mara kwa mara. Ninaposema imarisheni ni kwa sababu tayari tunawaona mnafanya kazi nzuri Jeshi la Polisi pamoja na kamati ya usalama barabarani, lakini tunawatia moyo kwamba ongezeni bidii zaidi. Msiwe na muhari na madereva wa magari ya serikali ambao hutumia nafasi zao vibaya wakidhani wako juu ya sheria. Kwa dereva wa gari ya serikali atakayebainika na kukamatwa kwa makosa ya barabarani, msisite kufuta leseni yake ya udereva na kuchukua hatua kali za kisheria. Hili hata naibu waziri wa mambo ya ndani wakati ule kaka yangu Sagini alilielekeza sana, na sasa hivi tumeona magari mengi ya serikali madereva wamejitahidi kufuata utaratibu. Baba yangu RPC, kaka yangu RTO, tunapokamata hawa waendesha vyombo vya barabarani, kabla hajatoa ile faini yetu 30,000, tumpe elimu, tumwambie kwa nini amekosea, tumkanye kesho asirudie. Lakini baada ya hapo hakuna msamaha, lazima alipe faini aweze kututunishia mfuko wetu ili tuweze kufanya kazi nyingine kwa uzembe wake. Lakini elimu tuisisitize sana, isiwe tu ni kuandikiwa fine alafu elimu haitolewi. Maaskari wetu kama wale wawili waliotoa pale onyesho wameonyesha umahiri mkubwa sana wa kuonya kwamba wanauelewa mkubwa sana wa hivi vyombo. Afande RPC, ninakupongeza kwa kuwa na viongozi na kwa kuwa na maaskari makini kabisa. Lakini simamieni na kuhakikisha kwamba kila dereva anapitia mafunzo stahiki ya umahiri wa uendeshaji vyombo vya moto. Madereva wote wa magari ya abiria na mizigo wanapitia na kufuzu mafunzo ya umahiri katika udereva wa magari hayo. Pia wamiliki wa mabasi na magari ya mizigo waelimishwe juu ya nafasi yao katika kudhibiti wimbi la ajali barabarani. Niwatake wadau wa usalama barabarani, wizara, mamlaka, wakala, makampuni na kadhalika, washirikiane katika suala la usalama barabarani na mapambano dhidi ya ajali za barabarani.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya tutamke kwamba tunaanza kazi rasmi kwa wale ambao hawakupenda kuitikia wito huu. Kwa hiyo sasa tunaagiza wale wote wanaotumia vyombo vya moto walete magari yao yaweze kukaguliwa kwa lazima. Tunasema kwa lazima kwa sababu operation hiyo itaanza leo hii baada ya mgeni rasmi kufunga maadhimisho haya, na hatutakuwa na muhali kama alivyosema mgeni rasmi. Sisi jeshi la polisi tusiwe na muhali kwa wale wote ambao wanatumia vyombo vya moto na wale ambao wanajua kabisa kwamba wanaendesha vyombo hivi bila kuwa na leseni. Ni bora sasa kutumia nafasi hii baada ya maadhimisho haya kufika ofisi ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya kujiorodhesha ili pia muweze kupata msamaha ambao tumeufanya au ambao kamati ya usalama barabarani imeifanya ikishirikiana na chuo chetu cha VETA muweze kwenda kupata mafunzo. Vinginevyo tutakuwa wakali sana kipindi hiki na mpaka hapo tutakapokuwa tumeona kwamba watu wote sasa wanatii sheria.
Ukaguzi wa magari ni swala ambalo ni endelevu kama nilivyotangulia kusema, na kwa bahati nzuri humu ndani tuko na wataalamu kama ulivyoona walivyokuwa wakikagua gari, na magari haya yanakaguliwa kwanza ndipo yanawekewa stika. Ukiona gari lina stika la usalama barabarani, basi ujue ni jukumu la usalama la kamati ya usalama barabarani limefanyika kwenye gari hilo, kwa maana ya kukaguliwa ndipo likawekewa stika kuonyesha kwamba ni alama ya kwamba gari hilo ni salama kwa matumizi ya barabara zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya usalama barabarani kitaifa mwaka huu yalifanyika mwezi Agosti katika mkoa wa Dodoma, na mgeni rasmi alikuwa ni makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango. Aliongea mambo mengi na kutoa maagizo yaweze kufanyiwa kazi na baraza, na kwa mantiki hiyo alikuwa akiziagiza kamati katika mikoa yake. Mojawapo kubwa ilikuwa ni ukaguzi endelevu wa magari kuhakikisha yako salama katika matumizi ya barabara na kuweka usalama wa watumiaji wengine wa barabara. Sambamba na hayo, alisisitiza zaidi ukaguzi wa magari ya shule kwa sababu imekuwa mara nyingi yanaleta majanga kwa watoto wa shule. Kwa alisisitiza kutoruhusu magari mabovu Kutembeza watoto wa shule pasipo kukaguliwa. Lakini zoezi hili la ukaguzi wa magari ni endelevu ndani ya mkoa wetu kwa sababu nature au jiografia ya mkoa wetu si salama, hivyo mara zote huwa tunajikita katika ukaguzi wa magari kuhakikisha vyombo viko salama visije vikaleta madhara kwa watumiaji wengine.
Hii ni K News habari.